Diamond na Zuchu wakiachana hawawezi kutangaza kulinda biashara yao. Ni maneno ya El Mando kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando. El Mando amezungumzia kauli ya Zuchu kuwa ameachana na Diamond Platnumz. Ndipo ambapo El Mando anasema kuwa ni ngumu sana Diamond kuachana na Zuchu kwa sababu ya kulinda biashara yao ambayo ni Zuchu. Ameongeza kuwa siku Diamond Platnumz akiachana na Zuchu watu hawatojua, ila ukiona wanatangaza ujue kuna project inakuja na watu wanatakiwa kuizungumzia. El Mando anasema yale aliyoandika Zuchu inawezekana yapo kwenye wimbo kwa sababu Diamond hawezi kuruhusu kuharibu biashara yake kamwe. Anasema kuwa ikitokea kweli Diamond Platnumz ameachana na Zuchu atauathiri mziki wa Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu namna Diamond alivyomtengeneza Zuchu kwa watu ni kupitia mahusiano yake. Aliweza kuzungumza El Mando wakati akitia maneno ambapo baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz, lakini baadaye akazama studio, akaonekana yupo studio akiwa na rekodi, na ndipo ambapo akaweza kutia maoni yake kwa kudai kwamba kile ambacho kimefanyika basi huenda ni maneno tu ambayo yapo kwenye wimbo ambao Zuchu atautoa, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kuruhusu Zuchu aweze kuharibu biashara yake kamwe, na kama ikitokea basi Diamond Platnumz anataka kuachana na Zuchu, basi wataachana kimya kimya ili asiweze kuathiri biashara yake, kwa kudai kwamba Diamond Platnumz namna Diamond Platnumz alivyomtengeneza Zuchu kwa watu ili kupitia kutengeneza biashara yake kupitia mahusiano yake, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walitangaza kuachana, lakini muda mfupi baadaye Zuchu akaonekana yupo studio kwa Pablo akitengeneza ngoma, huku wengi wakidai kwamba pengine Zuchu kwenye yale maneno ambayo aliandika kwenye mtandao wa Instagram ni maneno ambayo yatapatikana kwenye wimbo wake ambao anaenda kutoa, na pengine wanatumia hiyo kama ni njia ili watu waweze kuwazungumzia zaidi, ili project inapokuja wao watu wawe attention kuipokea hiyo project. Kwa mujibu wa El Mando anasema kwamba ni ngumu sana Diamond kuachana na Zuchu kwa sababu ya kulinda biashara yao ambayo ni Zuchu, kwamba Diamond Platnumz biashara yake kubwa ni Zuchu ambayo inategemea mahusiano yake ili biashara zake ziende. Kwa mujibu wa El Mando anasema yale aliyoandika Zuchu inawezekana yapo kwenye wimbo, kwa sababu Diamond hawezi kuruhusu kuharibu biashara yake kamwe ambayo ameitengeneza, na hivi alivyomtengeneza Zuchu kupitia mahusiano yao ambayo yapo. Endelea kufuatia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.